Captain, upande wako unahisi ugumu ulikuwa wapi leo kwenye mchezo huu kati yenu nyie na wapinzani wenu? Karibu.
Kwanza mimi naweza nikasema namshukuru Mungu, lakini mpira ni mchezo wa mbinu. Sisi tumekuja na mbinu na wao wamekuja na mbinu. Mbinu zao zimeenda kukliki ndani ya uwanja, wamepata matokeo. Kwa hiyo hakuna haja ya kumlalamikia mtu. Kama timu imefanya makosa mawili, tumeweza kuruhusu goli, basi tunaenda kujipanga kwenye michezo ya ligi, tuhakikishe tunaweza kutafuta nafasi ya mwakani tuweze kushiriki.
Okay, nakaribisha maswali mawili mawili kwa captain na kocha. Karibu.
Asante. Poleni kwa kupoteza Juma.
Asante.
Nini tofauti kati ya AS Kigali uliocheza nayo kwenye First League na hii ya sasa hivi?
Mimi nadhani hakuna tofauti kwa sababu wale tuliocheza nao kule ndio tuliocheza nao hapa. Kwa hiyo narudia tena kusema mpira ni mbinu. Mbinu ya mtu mmoja ikienda kukliki ndani ya uwanja wanapata matokeo. Mbinu yao imekuja kukliki, wameweza kupata matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani AS Kigali ni wale tuliocheza nao kule na ndio hao wamekuja kucheza hapa.
Baada ya matokeo haya sasa, unaiona kwenye position gani KMC kwa season ambayo inaanza weekend?
Hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo. Ligi bado haijaanza. Hatuwezi kwenda kuzungumzia matokeo ambayo ligi haijaanza. Subiri tucheze at least mechi 3, 4, 5, kuna mwanga tayari utakuwa umeonekana. Kwa hiyo hatuwezi kuzungumzia kitu ambacho hakipo.
Tumemaliza mechi salama pamoja na kwamba tumeipoteza, lakini tumejitahidi kucheza kadri ya uwezo wetu, na nafikiri kitu ambacho kimetuponza zaidi ni kukosa uzoefu wa mashindano haya makubwa, na vijana wetu wamepoteza umakini. Sisi tumepata nafasi nyingi ya kuweza kufunga goli, lakini hatukuweza kuzitumia. Wenzetu wamepata nafasi mbili tu ambazo wamezitumia. Sasa hatuwezi kuona kama ni kitu kibaya kwa sababu ni mara ya kwanza na vijana walivyocheza, basi tunashukuru kwa Mungu, kwa sababu kwenye mpira lolote linaweza kutokea. Imetokea sisi tumepoteza, basi tuishe hivyo hivyo salama, hakuna shida. Labda mimi nijibu kwamba huo ubora unautaka wewe au unauliza wewe si ufahamu. Tumerudia kusema hapa kwamba wenzetu wamepata nafasi mbili tu na wamezitumia. Kwa hiyo ina maana kabisa wao walikuwa bora katika ushambuliaji. Sisi katika ushambuliaji tumekuwa tumedorora kidogo kwa sababu tumepata nafasi nyingi tumeshindwa kuzitumia.
Kipindi cha kwanza mmetumia cross nyingi sana lakini hazikuzaa matunda, lakini kipindi cha pili mkaja nalo cross ilikuwa nyingi kuliko penetration. Labda amkuona mbinu mbadala ya kwama kwenye cross mkafanya penetration au wenyewe kwenda kwenye mbinu nyingine kuliko na kilichokuwa kinafanya na wachezaji wako. Lakini pia kiwango cha mchezaji wako mzoefu wa beki wa kulia Boniface Maganga alikuwa na mapungufu makubwa mengi. Ilikuwa ni tension ya mchezo au?
Swala la Maganga naweza kusema ilikuwa ni wasiwasi tu labda mchezo, lakini ni mchezaji mzuri kama wachezaji wengine na anacheza vizuri katika ile nafasi, na ndio maana ameaminiwa na mwalimu kupewa ile nafasi. Kwa hiyo kwenye mpira lolote lile linaweza kutokea. Kwa leo imetokea vile, lakini si kwamba ni mchezaji mbaya, ni mchezaji mzuri. Na hizo mbinu unazosema sijajua kwa nini, kwa sababu tumejitahidi kadri ya uwezo wetu, tumetumia na tumepata nafasi, bado tumeendelea kuzipoteza. Kwa hiyo hakuna namna nyingine hapa zaidi ya kurudi kwenye mazoezi na kuweza kujaribu kurekebisha makosa na matatizo yaliyojitokeza ili tuweze kupata kila tutakalo nafasi tutakuwa tumeipata ili tuweze kuitumia.